Yake Ikulu yake alikuwa ananiambia Mama Daisy, ananiambia mimi namsikia babako Abdul, anamwambia, David, hebu achana na Uingereza bwana, njoo huku taa hiyo 50 51 hiyo, njoo huku bwana, sisi tukuchagua wewe uwe president wetu. Mwaka unaofuatia sisi tunakuja chama cha tano, wewe unaongoza harakati za kudai uhuru dhidi ya Uingereza. Lakini hiyo ilikuwa manake ni mzigo mkubwa alikuwa anamtisha Chifu Kidaha. Chifu Kidaha yeye Uingereza ndio wamemweka kwenye LegCo, na wakati ule kuna machifu wanapewa mapesa, wanajenga shule, wanajenga hospitali enzi hizo. Vipi utaacha hivi hivi uende kwenye chama ambacho kwanza kinasuguana na Uingereza? Kwa sababu ndani ya taa kulikuwa na watu ambao Uingereza wakatizama kwa mbali. Kulikuwa na mtu kama Dr. Mwinjisi, kulikuwa na mtu kama huyu nani Stephen Muhando ambao alikuwa Waingereza wakimwona mkomunisti kabisa, zamani ukomunisti kuogopewa. Na kulikuwa na Hamza Mwapachu. Hamza Mwapachu yeye ndo alikuwa mkubwa wao. Hamza kazaliwa 1913 na akawachagulia kwa mbali sana wale. Na Hamza yeye ndio alitia msukumo huu kuwa hawa vijana ambao wamepata elimu hawa wakibadilisha hiki chama kiwe cha siasa.
Ambao ni akina nani sasa hao?
Pale kuna Abu Sykes, kuna wale madaktari watano ambao walikuwa na chama tana, viongozi wenyewe wakijiita Action Group. Kulikuwa na Dr. Sere, Luciano Sere, kulikuwa na Vedasto Kiaruzi, kulikuwa na Joseph Mutangaro. Joseph Mutangaro ndio Mwafrika wa kwanza kupata digrii ya udaktari. Kulikuwa na Michael Gazia na kulikuwa na Wilbert Mwinjisi. Wilbert Mwinjisi hao walizaliwa saba, na huyu mzee alizaa yeye mwenyewe, baba yao alikuwa mwalimu Alliance Secondary School Dodoma, na wanaye wote walikuwa na vichwa vikali sana. Sasa mtakaa hivi hamfanyi chochote? Hamza Mwapachu, lazima nyinyi msaidie hii jamii tujitoe katika ukoloni. Sasa yeye Chief Kidaha hakuweza, ndio mwalimu sasa 52 anakuja Dar es Salaam, na mwalimu mwenyewe anasema mimi nimepelekwa kwa Abdul Sykes na Joseph Kasella Bantu. Sasa Joseph Kasella Bantu yeye alikuwa katika wanachama wa TAA, na ukisoma ukitizama nyaraka za Sykes, kuna barua za Kasella Bantu ameandikiwa na Waingereza mbajua mbaya kabisa za kumfukuzisha mtu kazi kuwa hapendi wazungu. Sasa yeye hii nguvu ambayo ilikuwa
Inamsukuma chini huko.
inawasukuma vijana, yeye Hamza Mwapachu ndo katika kuiongoza sasa ifanye jambo litakaloonekana. Yeye akamwambia Abdu, tushapata kiongozi sisi, Julius Nyerere, kwa sababu yeye akimjua vizuri, alisoma naye Makerere, alafu Hamza alikwenda kusoma Cardiff chuo cha baadaye nikaja kusoma mimi. Sasa Hamza akafanya mkutano nyumbani kwake Nansio, na alihudhuria Abu Sykes na Ali Mnyitambo ambaye alikuwa ndio secretary wa Aljamiatul Islamia. Wanazungumza vipi watamuingiza Nyerere katika uongozi wa TAA. Na kikwazo kilikuwa lazima wafanye uchaguzi. Zamani ilikuwa hakuna amepita, mimi najitoa. Hapana. Abu Sykes akisema kuwa anajitoa kwenye uchaguzi na Nyerere itakuwa kasusa, amekasirika. Na yeye alikuwa na mchango mkubwa, si tu wa fedha, hata wa
Fikra.
fikra. Akasema mimi na fikra. Abdu, wewe Abdu umpishe mwalimu na umsaidie apate kila kiti, kwa sababu kwa siasa zile za mwaka 50 Nyerere nani anamjua Dar es Salaam? Asingeweza kumshinda Abdu Sykes katika uchaguzi ule. Kuna kipindi tumefanya hapa kimoja, na walinichukua jamaa wa nani Center for African Liberation, African Liberation Center wako kule mjini, wamechukua mpaka ukumbi wa Natoglo. Basi hebu tueleze Natoglo ilikuwaje? Nikamwambia mimi naieleza kama nilivyoiona katika miaka ya 60. Nikawaonyesha, nikamwambia hapa ndio ilikuwa, hapa ndio ulipofanyika mkutano Abdu Sykes na Nyerere hapa. Mimi babangu ananiambia hapa ndio ulipofanyika mkutano wa Nyerere na Sykes. Lakini Nyerere anawakabili watu ambao hawajui, hawamjui, wanamsikia. Abdu Sykes wanamjua, kazaliwa Dar es Salaam, babake ndio chama chenyewe kaanzisha hicho. Lakini walipanga ile kamati ya ndani kuwa Nyerere lazima apewe. Na mkutano ulikuwa vipi basi? Anaambiwa ukitizama kitabu cha Judith Listowel, hiki hapa kitabu cha Judith Listowel kiko, nimekitoa hapa kule. Anaonyesha pale, anaeleza kwenye kitabu kile, anasema Dennis Phombeah ndo alikuwa returning officer, ndio sema uchaguzi. Amemwambia Abdul Nyerere, kaeni pembeni, tokeni nje, tenda kupiga kura. Kura zenyewe ilikuwa ameonyesha mikono tu. Na nilizungumza nawe hili mzee Dossa, akasema na anasema sisi tushaamua kwa chama kinakwenda kwa Nyerere.
Unasema Dosa Azizi.
Dossa Azizi 53 54 tunaunda chama cha tano. Hivi ndivyo chama cha tano kilivyoundwa, sio kuwa wanamfanya Mwalimu kuwa anazuka tu, kazuka tu. Na hii safari ya kwenda Umoja Mataifa Mwalimu, mwaka wa 50 kulikuwa na kamati TAA Political Subcommittee ambaye wajumbe walikuwa Kyaruzi kama president wa TAA, Abdu Sykes secretary, kulikuwa na mufti wa Tanganyika Sheikh Hassan bin Amiri, kulikuwa na Said Chaurembo. Hao ndio wazaarabu wenyewe wenye mji. Huwezi kuleta jambo kubwa kwenye mji ambao hata wenyewe wenyeji wenyewe huwa ushirikishi. Yeye alikuwa hakimu wa mahakama ya Liwali Kariakoo. Alikuwepo Stephen Mhando, alikuwepo na mzee John Rupia. Sasa basi Abdu Sykes alikuwa na urafiki mkubwa na Chief Thomas Marealle. Na Thomas Marealle alikuwa na urafiki mkubwa na Earl Seaton. Huyu Earl Seaton huyu alikuwa Mbermuda, mtu mweusi. Abdu akamwambia Seaton, nataka kuingiza kwenye kamati yetu, utusaidie vipi tunashughulika na Uingereza katika hili jambo la nchi zilizokuwa chini ya udhamini, kwa sababu Waingereza wakitawala Tanganyika chini ya udhamini, article 26 na 27 Umoja Mataifa. Seaton akamwambia, nyinyi mkitaka muwapige tepe, muwazunguke Waingereza, wasikufanyeni vurugu, fungueni nyinyi mazungumzo na UN na UNO. Na ndio pale mwaka 50 pale mwaka 50 51 African Association sasa TAA ikawa imefungua mazungumzo na UNO. Na zile kamati za kutizama zilikuwa, kuna kamati zinapita kila baada ya muda, miaka miwili mitatu, kutizama nchi hizi ambazo ziko chini ya udhamini zinakwendaje. Sasa walipofika 54 wanakuta TANU ina rais ana degree, ana master's degree, anakuta watu wako wamoja. Hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kuwa hawa watu hakika wanaweza wakaja kujitawala. Sasa vitu kama hivi ni muhimu vikafahamika kwa jamii, wakaijua historia yetu kwa marefu na mapana. Maana inasikitisha kuwa wakati mwingine mtu anauliza swali, unasema hivi, hili jambo mbona muhimu hawalijui. Inasikitisha kuwa Abdul Ali Sykes alikuja kupewa nishani za Mwenge wa Uhuru kwa mchango wao katika tano kupigania uhuru wa Tanganyika miaka 50 baada ya uhuru kupatikana. Wakati tunaadhimisha miaka 50 ndio wale Bwana Ali alialikwa Ikulu pale akapewa nishani yake, na Abdul Sykes nishani yake ilipokelewa na mwanae Bea, marehemu Clyde. Yeah. Sasa
Safari hii ina mambo mengi sana ya kihistoria na yanasisimua kwa kiasi chake, kwa sababu unapata picha, inakuwa kama unatazama filamu fulani hivi kwa sura hawa wakongwe waliopigania uhuru tunawajua, basi unakuwa na wewe kama sehemu ya vikao vyao.
ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Safari ya UNO. Safari ya UNO ukitaka kuianza unaanza na Earl Seaton. Yeye ndo alitoa fikra hii.
Maka wale walikuwa wanamuona Mwingereza tu, wanamuona Mwingereza tu, wanamuona Mwingereza tu. Ule udhamini unaona uko mbali zaidi. Aombe hapana. Hawa wakiwaambia hawa waondoke, wanaondoka. Sasa Mwalimu, ile mikutano yote ya kupanga safari ya Yuno ilikuwa kwanza pesa, kutafuta pesa. Mtu alipewa kazi ile kutafuta pesa za safari anaitwa Idi Faizi Mafungo. Huyu alikuwa ndio mwenye, alikuwa mweka hazina Aljamiatul Islamia na vile vile alikuwa mweka hazina TANU. Lakini nachokuambia sio hilo. Abu Sykes alikuwa na hofu ya Mwalimu lazima apigwe sindano ile vaccination. Usafiri si lazima apigwe chanjo. Hili ilikuwa inamtia hofu. Hii kanadisia Abu Sykes anasema Bwana Abdu, hili lilikuwa likimtia hofu. Akaniambia basi
Hofu yake ilikuwa inajengwa na nini?
kuwa Waingereza wanaweza kumdhuru Mwalimu Nyerere. Akaniambia basi Mwalimu anasafiri, na kukabidhi wewe ushughulike na jambo lake la kuchomwa, kudungwa, kupata chanjo, tupate certificate, vaccination certificate patikane, lakini hakikisha Nyerere achanjwe. Mimi kanambia siku hiyo tulikuwa na mahali petu nyumbani kwake Bwana Basi, huwa tunakaa sisi wawili tu, lakini tukizungumza mambo mengi sana. Akanambia hakikisha Abasi kama Nyerere hadungwi sindano, hatuwezi kuamini hawa watu. Mwalimu amesafiri, amekwenda New York, kwenda Marekani, hakuchanjwa sindano. Haya ndiyo mapenzi na ujanja waliokuwa nao. Idi Faizi Mafunga na kuchukua pesa za mwisho za kukamilisha fungu la Mwalimu, maana pesa zilikuwa hazitoshi. Kaenda kuchukua hizi pesa kwa Mwalimu Kihere Tanga. Kufika Turiani, siku zile basi napita Turiani ndio lije Dar es Salaam.
Naam.
Kufika Turiani watu wa special branch wanamsubiri pale, wakamkamata. Maana ushapewa habari na watu wao kuwa pesa hizo za kumpeleka Nyerere anazo huyo, kuna kujazia fungu.
Zilitoka Tanga kwa nani?
Kwa Mwalimu Kihere alikusanya kwa wanatano pale. Na kulikuwa na Muhindi pale bwana, huyu wa mtaji bwana, Patwa, Sadiki Patwa, huyu Muhindi bwana. Alikuwa mstari wa mbele katika tano. Kuna picha nitakuletea zote nitakupeni hizo. Mwalimu anamwambia Sadiki Patwa, anamwambia Patwa, tukipata uhuru sisi wala lazima tutakuwa balozi wetu India wewe. Nani anamjia Sadiki Patwa? Ana hoteli kubwa pale mpaka leo. Na ukienda hotelini kwake amepamba zile picha za harakati. Mimi nimezipata pale picha hizo za Sadiki Patwa na Mwalimu Nyerere. Na kina Patwa jina lake hilo.
Hoteli yake inaitwaje? Na
Na utakuta picha pale za kina
mtaa gani? Mtaa gani?
ipo nani barabara ya Mkwakwani. Mkwakwani Stadium hiyo hoteli yake hii hapa. Wakuta wazee matajiri wa Tanga wa Afrika ambao ndio walikuwa wanasaidia harakati. Wote picha zote ziko pale utakuta. Sasa hizi ndio historia ambazo zikifahamika na watu wataadhimishwa.
Hiyo ilikuwa safari ya kwanza ya Yuno.
Safari ya kwanza.
Ya pili?
Na nitakwambia kitu kimoja. Safari ya kwanza ile dhifa ya kumwaga Nyerere imefanyika kwenye jengo la Jamiatul Islamia fi Tanganyika.
Naam.
Pale.
Kariakoo.
Mtaa wa Stanley na New Street. Ile jengo mpaka leo lipo. Wewe si ndio unapita kwenda ofisini kwako pale ndio tufanyia. Pale ndio walimwagia pale. Na kuna picha kulia yuko Bichiku binti Saidi Kisusa, yuko Titi Mohamed, yuko Mwalimu Nyerere na yuko Tatu Binti Mzee. Wamepiga na Mwalimu Nyerere uwanja wa ndege. Kuna mtoto anajua hawa. Ukitazama picha ile ya jumla sasa wanamwaga Mwalimu, yuko Robert Makange, yuko Rashid Siso, yuko Idi Faizi kasimama pembeni ya Mwalimu Nyerere, kavaa koti, kanzu na tunga na ameshika begi. Bila shaka ile begi la Mwalimu Nyerere. Wako kwa nini Idi Faizi akae pembeni Mwalimu? Ni kwa sababu ile ule mchango wake katika ile safari. Mtu muhimu huwezi kumweka pembeni. Pembeni watoto wadogo Nani unamwona Zuberi Mtemvu kijana yuko pembeni kabisa pale. Zuberi Mtemvu wakielewana sana na Robert Makanje. Wakielewana vizuri sana. Sasa vitu kama hivi
Zile pesa pale, ile special branch ulisema walikuwa na msubiri
wakamkamata, walimsubiri wakamshusha. Sasa zile pesa hawakuzipata. Kwa nini hawakuzipata? Tano hawakuwa wajinga bwana. Tano hawakuwa wajinga. Tano zile mbinu walikuwa wanazijua. Na nitakwambia kitu kimoja. Nitakwambia kitu kimoja. Tano vile vile walikuwa na mtu ndani ya polisi. Walikuwa na mtu wao anawaletea habari. Hamza Aziz. Alikuja kwa IGP. Hamza Aziz. Hamza Aziz tukizungumza, tuko na kibanda chetu nyumbani kwake. Akinieleza mengi, mimi mpaka ninacheka.
makubwa.
Na siku zote alikuwa hataki tuzungumze ndani ya nyumba yake. Lakini simuulizi kwa anasema twende kibandani. Ile kile kibanda kinasema bahari Indian Ocean hivi. Tunakaa pale. Na nilikuwa nikienda asubuhi kama hivi saa 4 nazungumza, nataka tule chakula pale pale. Tukimaliza chakula anasema ningoje chakula, naambia mzee lazima mimi na shughuli zangu. Tukizungumza mengi na alinipenda sana. Hata siku nilipokwenda kuzungumza na mzee Dosa alinipeleka Alsesi. Bwana Ali namwambia Dosa, huyu mtoto wa Saidi Popo. Kwa sababu babu yangu na Ali na Azizi Ali nyumba zao mtaa wa Kongo na Mbaruku zilikuwa jirani. Kwa hiyo baba yangu Dosa Ali wote wamekuwa pamoja kule gerezani. Ndio nakwambia kuwa historia hizi zilikuwa zikihadithiwa, wazee wakihadithi, sisi wadogo tunasikia. Siku Nyerere bwana, tukadhani kafa bwana.
Unasema special branch hawa walizuia pesa pale, zuia gari wasipate pesa.
Pesa hawakuzipata.
Special branch ilikuwa ni kitu gani?
Special branch ilikuwa ni kama vile usalama wa taifa wa Uingereza, lakini na usalama wao taifa, usalama wao wao endelee kututawala sisi usalama. Lakini mle mle katika polisi, jeshi la polisi, ya Mzee alikuwa polisi. Na wanasema akileta habari. Lakini yeye mwenyewe kwa kauli yake, na mimi nilikuwa naogopa kumuuliza hivi kwenye jambo la kimya. Lakini mimi nimezungumza na mzee Kitwana Kondo. Kaniambia kabisa na akaniruhusu kuzungumza habari zake atakapokuwa amekufa. Kaniambia sisi ndani ya tano special branch tulikuwa na watu wetu vile vile. Ndani ya tano ile tulikuwa na watu wetu, na mimi nimeona kwa macho yangu ndani ya ofisi ya gavana Kidotani. Wao wanaleta taarifa na mimi naleta taarifa, nasema na huyu naye kumbe mtu wetu. Ndio faida ya kuzaliwa mjini na kujuana na wazee wa mjini.
Naam.
Ni mengi, mengi
Hiyo ilikuwa ni harakati mpaka ile safari ya kwanza ya Yuno.
ya Yuno.
Na Wazaramu mkaimba sana wakati ule, Baba Kabwela Yuno badala ya Uno.
Baba Kabwela Yuno na ile safari ndio ilimtia nguvu Mwalimu Nyerere kuacha kazi, kwa sababu mapokezi yale hajapata kuonekana. Tano ilikuwa na nguvu, kazi kubwa. Administration ilifanya kazi kubwa. Ukisoma nyaraka, mimi nazo nyaraka za Special Branch zinaitwa Tanganyika Intelligence Summary, wanamtaja Mlabu Sykes kama mtu mbaya. Nyerere wanamtaja mle, wanamtaja
Kwa maana kwa muktadha wa wazungu.
muktadha wao wanasema hii safari ya Jomo Kenyatta, hii mkutano wa Jomo Kenyatta upo kwenye summary ya Tanganyika Intelligence Summary ipo. Na nimepata vipi? Kuna vijana wa Kimarekani, Uingereza wanakuja kufanya research huko, wanakuja kuzungumza na mimi. Na kwa tumeshaweka urafiki. Wakiona nyaraka yoyote kule Rhodes House, hizi zinaitwa Rhodes House Oxford. Wakiona nyaraka yoyote Tanganyika wananiletea. Yoyote wananiletea. Wamepata kuniletea mpaka nani, barua ya Abu Sykes anamwandikia Aboud Jumbe. Wakamwambia tena sio barua, manake sio barua ya kisiasa, ni barua ya favor. Abu anaomba ndugu yake mmoja asaidiwe kupata passport. Sasa anamwandikia Aboud Jumbe, anaambia barua ya baba yako hii. Waingereza na kila kitu chetu bwana. Kila kitu chetu wanacho Waingereza. Sasa hizi ndio nikasema kuwa ndio historia hizi, na mimi ni sehemu
Safari ya pili ya Yuno ilikuwaje?
ilikuwa haikuwa na ilikuwa 56. Hii safari ya pili walimwaga Anatoglo Hall, na nayo picha hapa amesimama Lau sijaona ameacha nyaraka. Nyinyi mfanye bwana, mwende kusini kule Newala,
Ndio.
mwende mkamwona Mwanale, sijali sijaona. Ana nyaraka za baba yake, mimi kanionyesha. Kwa kweli hazistahili zile kukaa katika mikono ya mtu binafsi. Zile mawili zende maktaba ya CCM Dodoma au yende National Archives Dodoma. Hapa amesimama Abdul Sykes, hapa amekaa Lau Sijaona, amekaa Mwalimu Nyerere, Dossa Azizi. Iko picha nitakurusheni mkitaka mtaweka katika 56 wamefanya dhifa Artoglo Hall pale ya kumwaga. Safari ya pili haikuwa na matatizo, amekwenda salama. Sasa hapo manake kufika Umoja Mataifa ni kwa Umoja Mataifa tena ndo wameshatupigia tiki sisi. Tunazungumza nao sasa. Kama alivyosema Seaton mwaka 50 51, namwambia Abdu, nyinyi atakuwa atakuzungusheni hawa, nyinyi ni kufungua mazungumzo na Umoja Mataifa, ndio waliowaleta hapa nyinyi. Na mwalimu akawa anasema hawa Waingereza wanakudanganyeni bwana, hawa wamekuja kutusimamia sisi tu bwana, tukishaiweza sisi, lakini lazima tuwe kitu kimoja. Ndio uhuru na umoja, walikuwa wanasema uhuru na umoja. Na kitu kimoja ambacho Hamza Mwapachu lazima tumshukuru ni kwa yeye alizuia TANU kuingia katika Watanganyika kuingia katika uhuru wakiwa na vyama viwili vinavyopingana.
Nataka chama kimoja.
Basi hiyo ilikuwa fikra ya Hamza Mwapachu, lakini wana historia hakuna ambaye ameshughulika kumweleza Hamza Mwapachu. Huu ndio msiba mkubwa katika misiba ya historia yetu.
Seaton huyu Earl Seaton
Earl Seaton alikuja kupewa kazi baadaye, baada ya uhuru alipewa kazi.
mguse kidogo, alikuwa ni nani?
Earl Seaton from Bermuda, na baada akifanya kazi yeye Earl Seaton, kuna safari ya kwanza Mwafrika wa kwanza, Mtanganyika wa kwanza kuzungumza UN alikuwa alikuwa nani huyu nani wa Meru nani Jafar Kirilo.
Bariadi Kirilo,
Na kwa sababu walidhulumiwa ardhi yao na wazungu, na Jafar Kirilo alikwenda UN pakaongozana na Earl Seaton kama mkalimani, na zile petition akiandika Earl Seaton. Na Abdu Sykes alihusika sana katika mwaka walikuwa na chama chao kule Meru, katika Meru Citizen Union ambacho alikuwa akiongoza Jafar Kirilo, na hii ndio ikamfanya Jafar Kirilo ya safari ya UNO kuwa mmoja wa watu 17 walioanzisha chama cha TANU. Walimkatalia kumpa passport Waingereza. Abdu Sykes akaingilia ndani kati, akasema hamwezi kufanya hivi, hamwezi Waingereza kufanya hivi, tutaieleza dunia sisi nini mnafanya hapa. Akapewa passport akasafiri na Earl Seaton. Seaton baada ya uhuru alifanya kazi katika nani, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, na alifanya kazi katika ofisi yetu UNO. Kuna barua Seaton anamwandikia Abdu Sykes. Maki Abdu Sykes alikuwa aingie kusoma Princeton University mwaka wa 53. Kwa hiyo kuna barua mbili mimi nimeziona katika nyaraka za Sykes. Moja ni ile admission ya Abdu Sykes. Maki Abdu Sykes alikuwa aingie Makerere, lakini ndo kaenda vitani. Kisa kingine. Seaton akimsukuma sana akasema, Abdu wewe ulikuwa na Makerere, sasa tena si Makerere tena, sasa nenda Princeton. Na akapata nafasi Princeton. Anamwambia Abdu, ukishafika Princeton, New Jersey, utafute Marekani, utafute muda uwe unakuja UN, Umoja wa Mataifa pale wakati wa UNO, usikilize zile deliberations, yale majadiliano kuhusu nchi ambazo ziko chini ya mandate territories.
Marekani.
Na kutoka New Jersey kuja New York ni kama vile unatoka Ubungo unakuja Kariakoo. Mimi nimefika New York na nimekwenda New Jersey, na kwa hiyo sehemu nazifahamu. Basi ni vitu kama hivi, lakini watu hawavijui. Sasa Nyerere kakuta nani, si kama TAA ilikuwa haina wasomi, TAA ilikuwa na watu wana akili bwana, sio maskhara. Ilikuwa na watu wana akili kweli kweli.
Hujamtaja Kawawa, anatajwa pia katika taa.
TAA usimweke kawa ngojea siku yake maalum. Yeye tunadai uhuru, hodari wa migomo kwa TAA. Yeye kwenye TFL, Tanzania Federation of Labor.
Na nitakupa kisa cha babu yangu na Kawawa utakipenda, kwa sababu Kawawa alisaidia kuvunja vile vyama vya wafanyakazi vilivyokuwa huru, na babu yangu alikuwa ni mwenyekiti president kwa Tanganyika Railway African Union TRAU. TRAU ilikuwa na nguvu sana, yeye na Kasanga Tumbo. Kasanga Tumbo katibu, babu yangu Salum Abdalla alikuwa ndio president. Hiyo story nyingine, siku nyingine tena.
Na
Saa ngapi sasa?
Sasa tumebakiza dakika 2.
Basi
tumebakisha dakika 2.
tumalize, maana na 6:30 na
Ufahari wa maisha yale ya wakati huo ya tano tano kuja CCM na ukilinganisha CCM ya leo, una lipi la kusema?
mimi nawalaumu sana CCM. Siku moja mimi nimeingia CCM pale, natazama kuta za CCM pale, hakuna picha hata moja waasisi hao wanakutajia hata moja kama iwe kumbukumbu. Mtafanyaje namna hii? Nyumba pale kuna nyumba ya Bi Mwamtoro Biti Chuma. Bi Mwamtoro Biti Chuma nyumba yake alikuwa akivunja ua wake, ofisi za zamani zile za TANU, uwe mmoja mwalimu hajafanya mikutano ya ndani, hamwe waje mwadhimisha huyu mama. Na mwanae Shahada Mwinyimvua alikuwa mstari wa mbele kuna kule kwa Mwalimu Nyerere. Haida anamjua mwalimu, mtoto mpigania uhuru, mama mpigania uhuru, nyumba ya nyuma kiasi Karume mzee Kawawa aliwaambia kina alimwambia Haidar Mwinyimvua, nyinyi nyumba hii endapo mtaiuza basi mtupe priority ya kwanza sisi, mtupe kipaumbele tuinunue, msiende kumuuzia mtu, kwa sababu sisi tuna historia nayo nyumba hii. Ilikuwa yote kama ofisi ya tano ile inavunjwa bwana, wanawake wanakaa nyuma, wanawake mbele. Mwalimu Nyerere anakuja katikati anazungumza, na nitakuletea picha. Bi Mwamtoro Biti Chuma anapiga kura uchaguzi wa mwaka wa 70 kwa juu ya rais. Unadhani alikuwa anampigia nani? Si anampigia rais Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa anamkaribisha kwa nyumba yake kuzungumza na watu. Hivi ndio vitu lazima tuonyeshe kama tunajali kwa kuwakumbuka watu kama hao. Nitakuonyesha picha yake. Na mjukuu wake kanisoma mahali ndo akamesikia, namtafuta huyu mtu bwana, nataka nimumpe picha ya bibi yangu, muone bibi yangu. Ndio akanipa so. Tumekaa pale. Anambia bibi yangu akivunja huko ukuta wake bwana. Tena huyu kasoma sheria. Akivunja ukuta wake, mwalimu anakuja pale anazungumza na mkutano ndani usiku. Kesho tufanye nini? Tunapambana na Uingereza. Mfanyeni kina mama kesho. Vigegele viwe vingi kesho. Tumkomeshe Mwingereza, atujue sisi nani. Kina Biti Mafuta, kina Tite, kina Tatu Biti Mzee hao bwana. Hao watu lazima watakiwa waadhimishe. Waadhimishe.
Yanga na uhuru nimelisikia.
Umelisikia na CCM na wewe mtu wa CCM, Uambie huko. Hii utakata wewe uweki hii.
Kwa nini siweke?
Na kama kuweka nitakufukuza hiyo usije tena nyumbani kwangu.
Neno lako kwa vijana wa leo kuhusu hali ya uhuru tuliokuwa nao na maisha ambavyo watu wanaona kama wengine wanasema bora tungekuwa chini ya ukoloni.
Mimi simekuhadithia hapa nyumba iliyozaliwa mimi, kwambia na maji ile.
Naam, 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 naam.
Sasa leo iko vile, si unaona umeme huu unawaka huu. Si unaona mimi ningesoma St. Joseph's Convent. Hiyo pesa kweli mzee wangu alikuwa anajiweza. Lakini sasa nilikuwa na kwa babangu baadaye ndio nikaweza kwenda shule kama zile. Lakini sasa si kila mtu wa watu wanajiweza. Nisingesoma ile convent. Wengi tumeingia shule nzuri nzuri kwa sababu manake kupata uhuru sana. Sasa watu wafaidi matunda ya uhuru. Matunda ya hakuna nchi ambayo haina matatizo bwana, kila nchi zote zina matatizo. Lakini lazima vijana watizame kutoka na ule uzalendo ambao wazee wetu walionyesha. Maana vijana wa kina Abu Sati miaka 30 tu bwana wako katika harakati. Ana miaka 26 kina kasafiri mpaka nani, mpaka Nairobi na kuzungumza na Kenyatta, uhuru wa Tanganyika. Mwalimu kajitolea kuacha kazi yake, kazi ambaye ana uhakika wa chakula chake na mtu ana mke na watoto. Ingawa mwalimu alipokuja sasa kwa tano, maisha yake yalikuwa bora kuliko alivyokuwa mwalimu, kwa sababu kulikuwa na watu wenye pesa na walimhakikishia maisha yake. Hapa yuko Mzee Rupia mtu wa pesa, yuko Abu Sykes ana pesa, Dossa Aziz ana pesa, Ali Sykes ana pesa. Mwalimu hakupata shida, na Dosa kampa na gari. Hii mwalimu utafanya shughuli zako za tano. Kwa hivyo ni vitu ambavyo
Uzalendo ule leo unatakiwa ufanyike
leo watu wanakwenda kwenye chama wao ndio chama kiwalee wao.
Zamani unaingia kwenye chama wewe ndio utoe bwana. Mzee Dosa anasema mimi nilikuwa nachukua bahasha asubuhi, nakutana na mwalimu, tunapanga mipango, leo tunafanya nini, nampenyezea mwalimu bahasha ya pesa. Dosa na jina lake alikuwa anamuita the bank. The bank.
The Bank.
Na hiyo bank lazima itakuwa Barclays, maana ndio benki ilikuwa ya Uingereza hapa. Kwa sababu alikuwa filisika, alikuwa na magari 7 ya mchanga kokoto hii nauza. Alikuwa na kampuni ya ujenzi alirithi kwa baba yake. Na alikuwa na majumba mengi hapa. Kwa sababu walikuwa wenyewe wenye ujenzi. Walikuwa tajiri. Dosa alikuwa mtu na pesa. Dosa kiendesha gari toka enzi hizo bwana. Sasa akasema mwalimu, tunakutana jioni kufanya tathmini kimetokea nini. Ananirejeshea bahasha yangu. Naambia mwalimu, kutumia hizi pesa hapa, si natembea tu hapa na hapa na hapa. Sawa, mchana hamli nyinyi? Wallahi kwa kauli yake ananiambia, asema mwalimu katika mambo ya pesa alikuwa mtu hazikumbabaisha pesa. Lakini nitakupa urafiki wa mwalimu na Nyerere na Dosa.
Na Dosa.
Dosa wakati wa kupigania uhuru alijenga handaki shambani kwake Ruvu, endapo Nyerere atahitaji kukimbia kujificha, wapi tutamficha? Lakini hicho ni kisa kingine, tutakizungumza siku nyingine.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salim matata sana, you get the best out of me. Farida basi.